BBC imethibitisha video za mauaji yaliyotokea wiki ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Video hizo zimethibitishwa kwa kutumia picha za satelaiti na kulinganisha na maeneo husika. Aidha, video hizo zilizosambaa zinaonyesha miili ya watu waliopigwa risasi na kuachwa na majeraha mabaya katika sehemu mbalimbali za miili yao. Vitendo hivyo vilitekelezwa na vikosi vya usalama vikilenga raia baada ya uchaguzi mkuu nchini humo. Juhudi zetu kama BBC kupata mamlaka ya kujibu tuhuma zilizomo kwenye ripoti hii bado hazijafua dafu. Ahmed Bahaj anaripoti.
Uchaguzi wa Oktoba 29 wa Tanzania uligubikwa na maandamano na vurugu. Mtandao ulipozimwa na amri ya kutotoka nje usiku ilipotangazwa, vitendo vya kutisha vikafanyika. Mtandao ulipowashwa tu, video na picha zilimiminika na ukweli ukaanza kuonekana. BBC imethibitisha video na picha za kutisha zikionyesha athari za matumizi ya nguvu ya polisi wanaoaminika kuwa ni vyombo vya usalama. Tumetumia picha za satelaiti na kulinganisha na vitu tulivyoviona kwenye video ili kuthibitisha maeneo ya matukio hayo. Miili iliyorundikwa kwa pamoja, majeraha ya risasi sehemu mbalimbali za mwili, maiti zikilazwa chini, na inaaminika kuwa wamepigwa risasi na vyombo vya usalama. Nimepitia na kutazama mamia ya video hizi ambapo waathiriwa wengi ni vijana wadogo. Video hii tumeithibitisha ni ya kikosi cha ulinzi, ingawa haijatambulika ni kina nani, lakini wanaonekana na silaha nzito. Hapo ni Magomeni, Morocco, hoteli moja jijini Dar es Salaam, na hapo ni eneo hili kwenye picha za satellite.
Watu wamekufa.
Lakini hapa ni siku ya tukio. Video hii tumeithibitisha ni eneo la Magomeni karibu na kanisa la Anglikana. Miili ya watu inaonekana ikiwa barabarani. Sasa tumethibitisha video hii nyingine ni ya miili ya vijana wengi kwa pamoja. Hapa ni Mwanza, eneo la hospitali kuu ya mkoa wa Sekou Toure. Tazama eneo hili kabla ya tukio, alafu tazama mfanano wa maeneo haya. Video hii ilikuwa Arusha, eneo la Mianzini. Inaonekana polisi wakiwatawanya waandamanaji, ambapo mwanamke huyu alipigwa risasi na kuanguka chini.
Wakapiga mabomu.
Video hii inaonyesha polisi wakiwalenga raia eneo la Sinza karibu na shule ya mahitaji maalum. Hata hivyo, polisi nchini humo walituma ujumbe mfupi wa maandishi ukionya wananchi kusambaza video ama picha kama hizo. BBC imezungumza pia na wahudumu wa afya ikiwemo madaktari wa hospitali ya binafsi na hata serikali. Wanasema hospitali nyingi zilizidiwa, na baadaye wanadai magari yalichukua baadhi ya miili ya waliodaiwa kuuawa kwenye maandamano. BBC haijaweza kuthibitisha taarifa hizi kutoka kwa mamlaka nchini Tanzania, ingawaje juhudi zinaendelea. Hata hivyo, tuhuma kama hizi zimetolewa pia na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk, ambaye ametaka uchunguzi kufanyika juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji ya raia. Watu wengi tuliozungumza nao wana hofu kubwa ya kuzungumzia matukio ya siku chache zilizopita. Wengi wanasema kuwa maafisa wa usalama wanaweza kuwachukua na wao. Hii ni sauti ya mmoja tuliyozungumza naye ambaye aliomba kutotajwa jina lake kwa sababu za kiusalama. Anasema,
Tulikuwa tupo ndani ya geti, tukashangaa mmoja wetu ameanguka na wapili wetu ameanguka, risasi ziliwapiga. Tukabahatika kuwachukua kuwapeleka Muhimbili, wako Muhimbili wanapata matibabu, na hao ni watoto wa upande wa mjomba ambao amezaliwa na mama yetu. Na mwingine alikuwa ni maeneo ya Mabibo, Dar es Salaam, alikuwa tu ndani muda wa jioni, akasema wacha nitoke nitafute chakula lunch hapa. Ile ametoka tu hivi kufika tu ndo anakaribia kuona barabara hivi, akashangaa amepigwa akaanguka. Hamna.
Mtu aliweza kumchukua kwa sababu ya zile taharuki za kukimbia huku na kule. Mwili wake umechukuliwa na gari la serikali na mpaka sasa hivi hatujui alipo.
Sasa makabiliano haya baina ya maafisa wa polisi, binafsi nilikuwa katika mpaka wa Tanzania na Kenya Namanga kwa ajili ya kuangazia maandamano hayo kutokana na wenzetu kutoka Tanzania kushindwa kabisa kuripoti kutokana na mtandao kuzimwa. Nilishuhudia vyombo vya usalama wakipiga risasi raia, mmoja aliuawa na wengine walijeruhiwa. Rais Samia aliapishwa mwanzoni mwa mwezi huu katika uwanja wa Gwaride katika ikulu ya Chamwino huko Dodoma. Katika hotuba yake ya kwanza alisema kuwa hakushangazwa na baadhi ya waliohusika na vurugu hizo ni raia kutoka nje.
Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka.
BBC imezitafuta mamlaka nchini Tanzania kuhusu kutumiwa kwa nguvu dhidi ya waandamanaji, lakini haijapata majibu. Hata hivyo, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Thabit Kombo aliiambia BBC kuwa kilichotokea ni kikundi cha wahuni waliopora na kufanya vurugu hizo.
The internet, because internet, when we tried to open also, it created a havoc among small groups of vandalists who are creating problems in the vandalism. So they were using their main communication media was the internet.
Tanzania, nchi iliyokuwa inajulikana kama kisiwa cha amani, sasa inapambana na matokeo ya ghasia za baada ya uchaguzi katika historia yake. Lakini hili litachukua muda. Familia nyingi bado zinatafuta wapendwa wao, wengine wakiwa misibani.
Tusalie katika taarifa hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika ghasia hizo na kuwaomba wabunge na wageni waalikwa kusimama kwa dakika moja ili kuwaombea waliofariki. Lakini hotuba hii imepokelewaje na upinzani? Tumezungumza na John Heche, kaimu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema.
Kwanza hilo la kuhusu kusamehe vijana, inatakiwa vijana wote walioko ndani na Watanzania wote waliokamatwa waachiwe, sio baadhi. Hicho kitendo cha kusema baadhi ya watu waachiliwe ni kutoa mwanya kwa ofisi ya DPP kuendelea kushikilia watu, wengine watatoa rushwa na kutakuwa ni mwanya wa kutengeneza rushwa kwenye hilo jambo. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao tulishikiliwa tangu tarehe 22, nimekaa mahabusu ya polisi kwa siku 21. Kwa hiyo kama mimi naweza kubambikiwa kesi kubwa kama ya ugaidi, hao vijana wote waliobambikiwa kesi hizo za zinazoitwa uhaini ni kesi za kubambikiwa. Kwa wote kwa nchi nzima na wengine walioko kwenye vituo vya polisi, kwa sababu tunafahamu kuna baadhi bado wako kwenye vituo vya polisi, wanapaswa kuachiwa bila masharti yoyote, na sio kusema ofisi ya DPP ione nani na nani inamwachia. Lakini pili, sisi tunakaribisha tume kauli ya UN ya Umoja wa Mataifa kwamba tunahitaji tume huru aidha kutoka Umoja wa Mataifa au kutoka Umoja wa Afrika ndio au kutoka SADC ije kuchunguza masuala yaliyofanyika humu ndani kama ilivyofanyika Kenya mwaka 2007. Kwanza tuelewe watu wangapi wameuawa. Nimesikitika kwamba hajatamka idadi ya watu waliouawa, kwa sababu maisha ya mtu hayalinganishwi na kitu chochote kwenye hii dunia. Tunataka kujua idadi ya watu waliouawa, idadi ya majeruhi na wako wapi, kwa sababu majeruhi wengi waliokuwa kwenye hospitali wengine hawaeleweki walipo. Ndugu wakabidhiwe miili yao. Watu waliohusika kuumiza watu, kuleta hii atrocity kwenye nchi yetu, kufanya mauaji makubwa kiasi hichi, wachukuliwe hatua. Baada ya hapo ndio jambo lingine lolote linaweza kujadilika.
Hotuba ya Rais Samia pia imezua maoni mseto miongoni mwa raia. Hizi hapa ni kauli tu za baadhi ya wakazi jijini Dodoma.
Swala la kuwaleta vyama vya siasa pamoja litasaidia sana kwenye masuala mazima ya kupata mwafaka wa kitaifa. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa Kuonyesha kwamba ameguswa na swala la vifo vilivyotokea vya vijana wetu wa Kitanzania ambao walipoteza maisha tarehe 29. Kiukweli ni huzuni kwa taifa kwa sababu vijana wengi, yani nguvu ya taifa imepotea.
Misikitini, makanisani, watu wanahuzunika. Nchi imepasuka kutokana na haya yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo tunashukuru kwa mheshimiwa kuliona hilo. Lakini la pili ni kauli yake ya maridhiano. Kauli yake ya maridhiano, ni kweli taifa hili linahitaji maridhiano, kwamba kama taifa tukae pamoja, tutafute kiini cha mgogoro. Kwa nini tumefikia hapa? Kwa nini Watanzania tumeanza kuchafuka, tunachafua taswira yetu ndani ya nchi na nje ya nchi.